Haleluya, mtu wa Mungu. Basi kwa mara nyingine tena, kama nilivyokwisha kusema kwamba kuongea tutaacha. Ukweli ni kwamba nchi yetu ya Tanzania wote tulijikutamo tu tumo katika hii nchi. Hii nchi sio ya Mama Samia, wala hii nchi sio ya Kantimbo, wala hii nchi sio ya Kasimu Majaliwa. Wote tumejikutamo tu tumo, na wao sio tu ndo waliumbiwa kuwa viongozi peke yao. Mimi naamini kwa hapa nchi ilipofika, iwe Masamia, iwe Kassim Majaliwa, iwe kiongozi wote ulioko serikalini, basi ujue tu kabisa nchi imewashinda. Hii nchi hapa ilipofika imewashinda kwa sababu mnatawala kibabe, mnatawala kwa kuumiza wenye haki. Sasa mimi nawashauri tu kabisa, kama nchi imewashinda, mtuachie wenye haki, kwa sababu nchi sio yenu peke yenu. Hamkuumbiwa kwamba nchi nyinyi ndio mwe viongozi wa kututesa kwa kiwango hiki. Umeme mnakatakata hovyo, wakati nchi ya Zambia tu ina vyanzo vichache vya maji, lakini wanao umeme muda wote. Ina vyanzo vingi vya maji, vingi vya maji, vingi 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 vya maji, lakini mnakata umeme hovyo hovyo na mnakata mnapojisikia. Hicho tu ni kigezo namba moja cha kuwafanya hii nchi kuonesha kwamba imewashinda. Cha pili, mnapandisha matozo juu ya M-Pesa, ya maduka yako juu, wakati huo umeme mnakata. Tutapateje kulipa hayo matozo au hizo kodi wakati umeme mnatukatia mara kwa mara, tena mnakata hata mchana? Nchi imewashinda, nchi muiache tu kabisa, nchi ni ya wenye